Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kutumiwa ujumbe mkali baada ya kuhusisha aliyekuwa rais katika taifa letu la Kenya Uhuru Kenyatta kwenye mazungumzo ama kwenye serikali jumuishi. Nani ameutuma huu ujumbe na ujumbe huu unasema nini? Kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, hauna nia ya kubonyeza tena, ila tunashukuru kwa kuzidi kulipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha huja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Jubilee's Jeremiah Kioni denies Raila claim linking Uhuru to broad-based government. Gazeti hili linaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba the Jubilee Party has distanced itself and former President Uhuru Kenyatta from claims made by ODM leader Raila Odinga that the former head of state had brokered President William Ruto's broad-based government. Sasa Jeremiah Kioni ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Alikuwa anazungumza katika mahojiano yaliyofanywa katika redio ya Citizen, lakini nimeona kenyans.co.ke gazeti hili limeweza kuchapisha yale katibu mkuu Jeremiah Kioni alifutilia mbali kwamba Uhuru Kenyatta wakati serikali ya jumuishi ilikuwa inaundwa, broad-based government, baraka za Uhuru Kenyatta zilikuwa pale. Sasa Jeremiah Kioni amekataa Uhuru Kenyatta kuhusishwa katika serikali jumuishi ambayo iliweza kuundwa kati ya Raila Odinga na William Ruto. Na haya madai Raila Odinga aliyatoa wakati alikuwa anafanyiwa mahojiano siku ya Jumapili katika TV ya NTV. Akasema huwa wanaongea na hata Uhuru Kenyatta anaelewa ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika serikali jumuishi. Now, katika uchanganuzi wa kanda hii, kwa nini chama cha Jubilee, kwa sababu anayezungumza ni katibu mkuu, the spokesperson ni Jeremiah Kioni, kwa nini Jubilee imemkataa Raila Odinga? Hata akizungumza wanakataa. Kwa nini? Point number 1, political betrayal. Unajua Raila Odinga alikuwa na chama chake cha kisiasa na hata sasa hivi ambacho kinajulikana ODM. ODM ilikuwa miongoni mwa vyama vya kisiasa vilivyounda muungano wa Azimio la Umoja, na Jubilee, chama cha Uhuru Kenyatta, kilikuwa pale. Lakini baada ya serikali kutengenezwa ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto, inadaiwa kwamba Raila Odinga aliweza kuwasaliti wenzake na kuhama na kuvuka mpaka na kuingia katika serikali ya Kenya Kwanza, wakati tulishuhudia the so-called experts in the government, wana ODM, wakikabidhiwa nafasi za kuongoza katika baraza la Mawaziri. Kwa hivyo inaaminika kwamba Raila Odinga ni msaliti wa kisiasa, ndio maana Jubilee hahitaji msaada wowote wa Raila Odinga kwa kile ambacho wanadai kwamba waliweza kusalitiwa kisiasa wakati Raila alivuka akaingia katika mrengo wa Kenya Kwanza baada ya kuunda serikali jumuishi. Kumaanisha kuna wale ambao hawakuelewa, kumaanisha kuna wale ambao hawajui hata sasa hivi ni kwa nini Raila Odinga aliwaacha kwa mataa akaingia katika mrengo wa serikali. Ndio maana Jubilee haitaki mambo ya Raila Odinga. Number 2, kwa nini Raila anakataliwa na Jubilee? Number 2, nobody in opposition side is willing to work with Raila Odinga again. Kwa sababu sasa hivi tumepakisha miaka miwili ili tuwe na uchaguzi mkuu wa 2027. Hakuna yule ambaye anamwamini Raila Odinga sasa hivi kwamba watafanya kazi ama watashirikiana kisiasa kushinda katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ndio maana Jeremiah Kioni hataki mazungumzo ya kina na Raila Odinga, hataki kukubaliana na yale ambayo Raila Odinga anapendekeza tuwe na mazungumzo watu 40 kutoka sehemu mbalimbali humu nchini katika kaunti, kutoka kaunti 47. Jeremiah Kioni is opposing. Kumaanisha katika mrengo wa upinzani wanapotazama wanaona Raila Odinga kama kiongozi yule ambaye hawawezi kushirikiana kisiasa tena. Ndio maana anapozungumza wanamfutilia mbali, hawataki kushirikiana katika uchaguzi. Ndio maana hata Rigathi Gachagua yuko katika taifa lile la Marekani, na yeye akiwa pale mashambulizi yanaendelea kutanda, akisema ya kwamba Raila Odinga unatuambia tuwe na mazungumzo. Na baada ya uchaguzi wa 2022 uliingia katika serikali jumuishi. Hata kabla mlileta NADCO report, National Dialogue Committee ilipendekeza masuala fulani kuangaziwa, kuundwa kwa ofisi ya mrengo wa upinzani ama kiongozi wa upinzani, ofisi ya waziri mkuu. Lakini hata sasa hivi nothing has been implemented. Baadaye mkaleta Ruto Raila Odinga Pact, makubaliano yale, the so-called 10 points agenda, ambayo wengi walisema ya kwamba tutakuwa na uwazi na uwiano, mambo ya utekaji nyara hayatakuwa, mambo ya extrajudicial killing hayatakuwa, lakini bado kuna madai kwamba yanaendelea. Sasa ndio maana hata Rigathi Gachagua anasema ya kwamba Raila Odinga, before utuambie tuwe na intergenerational conversation, tuambie NADCO report imekuwa implemented, tuambie Raila Ruto Pact ile ya 10 point agenda imekuwa implemented before tuingie hii ambayo inasema ya kwamba intergenerational conversation inastahili kukua katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha katika mrengo wa upinzani hakuna yule ambaye yuko tayari kushirikiana pamoja tena na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Niulize swali kabla nitamatishe uchanganuzi huu. Je, unamwamini Raila Odinga kisiasa? Unamwamini Raila Odinga kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye bye.